Yaani mpaka dakika hii, cha kwanza ni ile taarifa ambayo anazisikia kwamba kulikuwa na kikao, kuna watu wamegawanyika, wengine wanasema wengine hivi, kwa anahisi kwamba kuna wengine wale ambao wanataka aondoke pengine wakashinda zile hoja. Nikibakia humu sio katika usalama.
Lugano, ni kutoe kwa Young Africans, ni kurejeshe sasa huku kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa hivi sasa mtaani tetesi ama katika mitandao mbalimbali ya kijamii zinasema huenda mwalimu Fadlu Davids asirejee tena. Ofa nyingi zimekuja mezani. Namna ambavyo ulivyotazama mwalimu Fadlu Davids tangu atue ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na mchezo wa ngao ya jamii ambao wamepoteza mbele ya mtani wake Young Africans, wameelekea kucheza mchezo wao wa kwanza, watarejea tena. Hii imekaaje?
Kiukweli kwa upande wa Simba wako katika wakati mgumu sana, hasa kwa Fadlu Davids ambaye mara baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kupoteza, yeye akipoteza mara 4 mfululizo kama kocha, huku timu ikipoteza mara 6 mfululizo. Kwa maana yake yeye kwa upande wake kachangia kupoteza mara 4 huku timu ikichangia mara 2. Umeelewa? Mtihani mkubwa ni namna ambavyo timu yenyewe inamuona Fadlu Davids. Sawa? Timu inamuonaje Fadlu Davids? Na Fadlu Davids mwenyewe anajionaje? Umepoteza mara 4 mfululizo, historia haijawahi kujengwa. Hii ni historia mpya kwa Fadlu Davids na kwenye dabi. Yaani kocha ambaye kapoteza mara nyingi kwenye dabi ya Kariakoo na bado akabakia kwa kocha ni Fadlu Davids. Mpaka dakika hii hawajatangaza. Lakini Simba wanamuonaje Fadlu Davids kuendelea kubakia? Je, anaweza kuwasaidia tena kuja kuifunga Yanga? Na wanaamini hicho? Na je, kwenye mashindano ya kimataifa na kwenye ligi wanaona ataenda kufanya mambo makubwa? Hicho ndio kilichobakia kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Fadlu mwenyewe, kwa heshima ambayo amejijengea, kaipeleka Simba kwenye hatua ya fainali. Je, kufungwa na Yanga mara 4 mfululizo, anafikiri heshima bado iko pale pale au heshima itaporomoka kutokana na hicho? Na je, akiendelea kubakia heshima itakuwa iko pale pale, itakuwaje? Kwa hiyo ndio nimekuambia kuna pande mbili. Kwa hiyo kwa upande wa Simba huenda wakaamua wao wenyewe kuachana naye, si ndio? Kwa vipimo ambao wameviona. Kwa sababu Fadlu Davids msimu uliopita kwa anasema kama wanajenga timu. Msimu huu kasema tunaenda kwenye ushindi sasa. Hataki kulaumiwa. Yaani maana kipindi cha nyuma alikuwa hataki kulaumiwa, lakini kipindi hiki asipobeba anatakiwa kwenda kulaumiwa. Sasa Simba je, wanaona kwamba je, ataweza kutimiza hili? Na Fadlu Davids bila shaka atakuwa anasikiza hata maneno minong'ono ambayo inaendelea. Je, anahisi ina afya kwake? Kwa nini nimesema hizo pande mbili? Wakati mechi imeisha, ukiachana na mashabiki ambao walikuwa wanalaumu kwamba Fadlu Davids kafeli, sawa? Baadhi ya wacheza mashabiki walikuwa wanasema Fadlu aondoke kashafeli kwa sababu hatoshi. Lakini ndani ya uongozi wa Simba za ndani ambazo nimezipata walikutana, na ni kawaida na ni taratibu ya vilabu vyote. Mechi ikishachezwa, mmeshinda au mmefungwa, lazima mkapate tathmini, mkaangalie game ilikuwaje, wapi tuliweza, tumekosea wapi, tuboreshe wapi. Katika hivyo vikao vikazungumzia hatima pia ya mwalimu, ambapo inasemekana kulikuwa na pande mbili ambazo zilikuwa zimevutana. Kuna wengine wanasema abaki anaweza akatupeleka kwenye hatua kubwa zaidi kimataifa kwa sababu na michezo ya kimataifa na kwenye ligi, kwa sababu kaahidi kwamba timu iko sawa na goli lilivyopatikana ni mazonge mazonge. Kwa hiyo huyu mwalimu tusimhukumu sana, lakini wengine wanasema haiwezekani. Michezo 4 mfululizo kama mwalimu haijawahi kutokea. Hii ni fedhea, tuachane naye, tumlete mwalimu mwingine anaweza akatuletea kitu kipya. Sasa kuna mivutano hiyo. Sasa upande wa kocha na usema sasa, wewe unafikiri hizi taarifa hazipati? Taarifa anazipata. Kwa hiyo mazingira anayoona kwake ni tight. Na kwenye kile kikao hawakufikia mwafaka kama tuachane au tumbakize. Wakakubaliana kwamba aende akacheze ile mechi kwanza, akasimamia ile mechi kama kocha mkuu. Mara baada ya kumaliza kusimamia ile mechi ndo arudi hapa, tutampa yani tutakuwa tumefikia maamuzi ya kuachana naye au kuendelea. Sasa katikati ya hilo dili ambalo linaendelea, unapata taarifa mpya kwamba ofa tena mara tatu zaidi ya ile ambayo unalipwa. Lazima ikustue. Kwa sisi wanaume, bahati nzuri naongea na binti hapa. Kwa sisi wanaume, Ukiwa na demu wako au mchumba wako au mkeo ambaye unamfuja au unamwona wa kawaida au kuna misunderstanding, unaambia nenda kwenu, bado hujafikia maamuzi ya kumfukuza, ila unafikiria kumfukuza. Ukimwona kuna mwanaume mwingine anamnyatia, si unanielewa vizuri?
Nakuelewa, anamfukuzia.
Ukimwona kuna mwanaume mwingine anataka kutangaza nia, namtaka huyu binti, au kuna vyovyote viashiria vyovyote, kama ulitaka kumtoa ndani ya chumba chako, utaambia ingia ndani, tulia mama, hebu tuyajenge tuyamalize, kuna shida gani kwanza? Mtaanza kuyamaliza. Ndio kitu ambacho mpaka dakika hii Simba wanakifanya, kwa sababu Fadlu Davids ndani ya Simba nusu ya baadhi walikuwa wanasema tuachane naye, wengine wanasema baki, maana yake thamani yake ilikuwa imeshapungua. Yeye kusikia hizo taarifa na kusikia taarifa nyingine ya thamani kwake, inawezekana akafanya maamuzi ambayo yanaenda kumpa thamani yake. Mfano Raja Casablanca unavyomzungumzia ni timu kubwa, si unanielewa? Raja Casablanca ni miongoni mwa timu kubwa sana Afrika. Na ukizungumzia pia Kaizer Chiefs, ambapo pia tetesi zinazungumzwa kwamba Kaizer Chiefs wanamtaka, ni timu kubwa. Na nikwambie makocha wengi ambao wanatoka Afrika Kusini, asikwambie mtu kuhusiana na Afrika Kusini, wanaipenda nchi yao, kama ambavyo unaweza kuona wachezaji wa Tanzania wakitoka nje wakija kucheza Simba na Yanga, wanaona wameshamaliza soka. Nao wakienda yani kuwa kocha mkuu kwenye timu kama Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, wanajiona yani hapa ndo nimefikia kilele cha mafanikio. Kwa hiyo hizo ofa mbili kwa Simba, Fadlu Davids kubaki ndani ya Simba ni 10% tu, ambayo tena maamuzi yako kwa Fadlu Davids, kwa sababu tetesi zinakwambia Mo Dewji,
Hapo tuliweke sawa. Fadlu ana asilimia ngapi?
Fadlu Davids ana 10% tu ya kubakia ndani ya Simba. Yaani Simba kubakiwa na Fadlu Davids ni 10% tu. Na hiyo 10% iko kwenye maamuzi ya Fadlu Davids, sio Simba tena.
Kwa muda wote ndoa yao inaweza kavunjika.
Yaani mpaka dakika hii, cha kwanza ni ile taarifa ambayo anazisikia kwamba kulikuwa na kikao, kuna watu wamegawanyika, wengine wanasema wengine hivi, kwa anahisi kwamba kuna wengine wale ambao wanataka aondoke pengine wakashinda zile hoja. Nikibakia humu sio katika usalama. Nadhani utakuwa umesikia kwa upande wa posti ya Jemedari mwana Kazumari, ni brother ambaye aliposti ile, kama umeisoma ile sehemu, kuna kipande ambacho mtu ambaye anajua mpira wa miguu, mtu akisema siuoni usalama, hasa kwa upande wa makocha, akikwambia siuoni usalama wangu kwenye kazi yangu, usalama ambao unazungumzwa pale sio kwamba kuwa na walinzi nyuma mlinde kwamba kuna watu watampiga, sijui watafanya nini, kuna vibaka. No, usalama ni ulinzi wa kazi yake ndani ya Simba. Sio kwa natupata vizuri. Kwa hiyo Fadlu Davids mwenyewe auoni usalama wake wa kazi yake ndani ya Simba. Maana yake amesikia mpaka taarifa ambazo za ndani kabisa zinasema kwamba walimpa michezo mingapi? Mitatu. Endapo angetoka sare katika michezo yote ule, pia ingekuwa ni sababu ya kumuondoa. Kama wasingeridhishwa na kiwango kizuri cha timu wangemtimua, akifungwa wangemtimua. Nani ana garantia kwamba uwezi wachezaji wanaweza kukuangusha? Kwa hiyo yeye anajiona usalama wake ni mdogo. Kwa hiyo nafasi ya kwenda Raja Casablanca ni kubwa, na sababu ya kwenda pia kwenda Kaizer Chiefs pia ni kubwa sana. Kwa hiyo Simba, kwa sababu sasa wao ndo wamefikia saizi kuligombea kombe, kwamba bwana baki, bwana Fadlu baki, baki bwana ni 10% Na Fadlu mwenyewe ili abakie kuifundisha Simba, kuna jambo moja tu ambao alitazama Fadlu Davids, kwamba kushiriki mashindano ya kimataifa, kwa sababu Raja Casablanca washiriki mashindano ya kimataifa, labda aone kabisa kwamba mimi nataka kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, hizi timu hazinipeleki huko, hebu nibaki.
Simba wanalia.
Ndio kitu pekee kilichobakia. Lakini akienda kuyafata maokoto Simba, hata wajichange mara ngapi kujaza ule mzigo, wataenda kujiumiza tu, maana yake kutanua msamba.
Lakini Simba walimletaga Benchikha ambaye inasemekana barani Afrika ni kocha wa mwenye thamani kubwa.
Ya walimleta, lakini mazingira ambayo walimleta na mazingira ya mtu anayeondoka na kumjazia kiasi kingine cha pesa wakati ametoka kufungwa na mtani wa jadi. Unajua unatoa kunalia, eh? Unatoa hela huko unalia. Unasema hivi natoa hela kwa sababu alikuwa mhitaji Raja. Na taarifa anayosikia ni kwamba Mo Dewji mwekezaji wa Simba alizungumza naye kwamba unataka kiasi gani cha pesa ambacho tukuwekee ubakie Simba. Sawa. Fadlu Davids hajajibu mpaka sasa.
Kwa uchuna.
Yani anachokifikiria sasa hivi ni kwenda kuangazisha maisha mapya. Unajua sometime mke ambaye amekuzoea, mwanamke ambaye anakuchukulia poa, Wakati mwingine unafikiri labda nikienda sehemu fulani naweza nikapata amani ambayo pia huijui. Kwa hiyo inawezekana pia Fadlu Davids akaenda kubeti kwamba hebu niende huko, kwa sababu ndo kazi ya mpira wa miguu, kufukuzwa na kuajiriwa. Huku kuna ajira ambayo kuna pesa, nisije nikaiacha hii pesa kuliko kuhitaji sifa ambayo ndaenda kushiriki mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndani ya Simba, lakini baadaye nikaja kutimuliwa mara baada ya kutoka sare labda na Kagera Sukari, pengine na Mtibwa Sugar, akamwambia toka, nikakosa thamani. Kwa hiyo inawezekana, ndio maana nasema 10% za Simba kubakia na Fadlu Davids ndio iliyobakia.
Lugano, kwa kuna kitu hapa nilikuwa nataka ukiweke sawa. Mfano sasa tukuveshe wewe viatu vya Fadlu Davids, wewe ulikuwa na uamuzi gani
Yaani mimi ungenivisha viatu vya Fadlu Davids, mimi kwanza ile mechi ilivyoisha tu mimi sipo, ningejiuzulu kwa kulinda heshima yangu. Unajua kujiuzulu sio kwamba ni ushamba. Kujiuzulu ni kuwajibika. Kama rekodi ya mechi 4 umefungwa, sawa, na unaona jinasibu kama ni kocha mkubwa kwenye klabu kubwa kama Simba ambayo inaheshimika barani Afrika, kuonyesha mataifa mengine au timu kubwa kwamba mimi ni kocha mkubwa, utajiuzulu, yani kulinda heshima yako kwamba kwa hiki ambacho kimefanyika. Sasa watu, unajua katika kujiuzulu watu wanaweza wakadefine tofauti. Kuna mtu anaweza akadefine kwamba hakuridhishwa na matokeo ya uwanjani, pengine marefa hawakumtendea haki, ameona haiko sawa, au amejiuzulu ndani ya ile timu kuna vitu haviendi sawa, ndio maana kimetokea hiki, kinakulindia hadhi yako. Mimi binafsi kwa kile ambacho alikifanya ndani ya Simba, sawa, kufikisha hatua ya fainali, alafu unakuja kufungwa na Yanga, utakuja kutolewa dirishani. Mimi binafsi kama ningechungulia kwamba naweza nikatolewa dirishani hapa, mimi ningejiuzulu kama ningekuwa Fadlu Davids.
Shukrani sana Lugano.
Asante sana.
Asante.